Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kaimu mkuu wa mkoa wa Tabora Bibi Fatuma Mwassa, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Seko Kone amesema kuwa watu waliofariki katika ajali hiyo walikuwepo na raia wageni wawili, mmoja kutoka DRC na mmoja kutoka Zimbabwe, kutokana na utambulisho wao, huku mmoja aliyejulikana kwa jina la Asia Mngamia kutoka DRC ambaye alitambuliwa na vijana wanne waliokuwa wakisafirishwa na mama huyo kwenda nchini Malawi, ambapo walitiliwa mashaka awali na kuanza kuhojiwa, huku wakidai kuwa vitambulisho vyao vimepotea katika ajali hiyo.
Watu mpaka kufika Tabora wanasafiri nje nchi hawajafahamika, na tumeona moja huyu aliyofariki ambaye ndio anawasafirisha hao vijana. Hata ukiangalia hati yake ya usafiri, picha yake imebandikwa kwa stapler. Picha yake imebandikwa kwa stapler. Kwa hivyo anaweza kufika mahala akabandua picha yake akampa ndugu yake mwingine na abandike kwa stapler. Tumeachiwa watu wa uhamiaji kwamba sasa hawa waliobaki serikali itawasafirisha kwenda Malawi walikokuwa na kwenda, na wamesema kwa ujanja kwamba kwenye hili swala la ajali passport zetu zimepotelea humo humo, au hawakuwa na passport kabisa.
Aidha, akizungumzia hali ya majeruhi 16 ambao wamelazwa katika hospitali teule ya wilaya ya Sikonge na hospitali ya mkoa wa Tabora Kitete, ambapo alikwenda kuwajulia hali, Dr. Kone amesema kuwa majeruhi wawili wanapewa rufaa kwa ajili ya kwenda hospitali ya taifa Muhimbili na hospitali ya misheni ya Nkinga kwa ajili ya matibabu zaidi.
Kati ya hao wanne, mmoja atapelekwa Muhimbili, wawili watapelekwa hospitali ya Mkinga kwa sababu wamevunjika vunjika, na hospitali hiyo ndio inaonekana ina huduma nzuri ya watu wa mifupa, na mmoja atabaki hapa kwenye hospitali ya Kitete. Na hao 12 waliobaki Sikonge, wanne sasa hivi, watatu sasa hivi wako njiani wanasafirishwa kuletwa hospitali ya mkoa. 9 watabaki pale, wanaweza katibiwa pale na wakapona wakarudi.
Ripoti kutoka mkoani Tabora, Simon Kabendera, ITV.